Wenyeji Ivory Coast wameanza michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2023 hapo jana kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Guinea-Bissau. Seko Fofana aliwapa mwanzo sahihi tembo hao kwenye mchezo wa kundi A uliopigwa jijini Abidjan baada ya kupachika wavuni bao la kwanza katika dakika 4 tu ya mchezo. Ilikuwa kidogo tu apachike bao la pili kabla ya mapumziko. Katika dakika 58, Jean Philippe Krasso akatundika bao la pili. Michuano hiyo ya AFCON inafanyika mapema mwaka huu kukwepa msimu wa mvua katika nchi za Afrika Magharibi, uamuzi ambao umewapa wenyeji Ivory Coast muda mzuri wa maandalizi ambayo yamegharimu dola za Kimarekani bilioni 1. Ivory Coast wanawania kulichukua kombe kwa mara ya pili baada ya kulibeba mwaka 1992 na mwaka 2015. Jumapili hii Nigeria inakutana na Equatorial Guinea kwenye kundi A, huku Misri ikivaana na Ghana baadaye kwenye kundi B. Taifa Stars kwa upande wao wataingia dimbani kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Morocco Jumatano ya Januari 17. Tusubiri tuone nini ambacho Taifa Stars watakifanya. Kabla hujaondoka, nikwambie kwamba gari hili hapa unaloliona, Alphard New Model, ambayo ni ya mwaka 2010 ikiwa na mileage ya 68K tu, yani 68, na inauzwa kwa shilingi milioni 34 peke yake. Gari hii inapatikana Mtashi Motors, ambao wanauza magari, wanaagiza magari na vile vile wanakopesha magari. Follow account yao ya mtashi_motors ili kuweza kupata gari hili pamoja na gari jingine unalotaka kuwa nalo sasa.